Kwenye dharura huwa hakunaga information na inaweza kafanyika wakati wowote. Bila kuimarisha ulinzi na usalama, kiwanja cha ndege tunafunga, hakuna operation yote itaweza kuendelea. Kwa sababu moja tu ya msingi, hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunakilinda hapa na tunatakiwa tukitekeleze kwa hali na mali bila kucompromise. Tumia fursa hii ya emergency exercise kutesti kwenye eneo la security, tuko vizuri kiasi gani, ikitokea bomb threat, ikitokea kitu kingine chochote ambacho kiko kina element ya kuthreaten security kwenye uwanja wetu ambao uta affect abiria, ita affect operation za uwanja, tumekakaaje?
Lakini pia tunashukuru kwa jinsi ambavyo tunashirikishwa na uongozi wa uwanja katika kuweza masuala mbalimbali ikiwemo kama haya, jinsi ya kuweza kudhibiti masuala ya ajali au matukio mbalimbali ambayo yako kwenye uwanja.
Hii inatoa dalili kwamba viwanja vyetu viko salama, na ule usalama unatokana na jinsi walivyojipanga wafanyakazi panapotokea tahadhari ama taharuki kama hizi, kuweza kutusaidia abiria.
We are wondering how it goes on, how it will go on, whether we get our flight or not, what is happening now. We don't, but we are hope the best. We hope the best.
At first, I was a little bit shocked because there was some guy screaming from the public address, and thereafter I couldn't understand him at first, but then the lady, a member of the Qatar check-in, it seemed to me like she was well prepared for the situation, and she just told everybody, "Leave your things and go away and run away."